Wafanyibiashara mjini Nakuru wanalalamikia hasara kutokana na ongezeko la utapeli katika maduka ya MPesa mjini Nakuru. Kwa siku 3 mfululizo, wahudumu wa maduka hayo wameibiwa pesa kwa njia isiyoeleweka, kama anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu Marian Nyambura.
Ni utapeli hatari wa pesa kupitia kwa simu za rununu ambao umewaacha wahudumu wa maduka ya MPesa mjini Nakuru wakiwa na hofu kuwa wataathirika iwapo matapeli hao hawatakamatwa. Hapo jana Nevian Mora amepoteza 28,000. Yote haya yakifanyika kwa dakika 7 hivi ambazo mteja alitaka usaidizi.
Akasema bado haijafanya nini, haijaingia. Nikamwambia pigia Safaricom muambie hujapata pesa zako. Akataka mimi nimpigie niambie Safaricom hajapata pesa. Mimi nikamwambia mimi siruhusiwi kushika simu ya customer.
Haijabainika ni vipi pesa hizo zilimfikia mteja huyo aliyenaswa na kamera za CCTV. Inaaminika kuwa matapeli hawa wanawalenga wahudumu wachanga kwenye kazi hii.
Sasa ndio najaribu kuangalia vitu zangu nini na nini. Kila kitu naona iko sawa, cash iko sawa, but kwenda kwa float hakuna.
Euphemia Mseve pia alipoteza 22,000 kwa njia hiyo hiyo Jumatatu na kisha kuripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Central mjini Nakuru.
Kaniambia hiyo message ya customer imehang kwa simu yako ya MPesa, ndio itoke, kuna namba nataka kukupea ufinye, ndio hiyo message iende kwa customer. Nikamwambia sawa. Akanipea namba, kumbe haikuwa namba, alinipea 017900. Kumbe 017900 ilikuwa pesa yenye nilikuwa na transfer.
Naibu OCPD Daniel Kitavi akisema kwamba visa kama hivi ni vya kipekee na tayari uchunguzi umeanza kutambua wahusika. Miriam Nyambura, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.